Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa nataka tuingie hapa katika uzuri huo, tuangalie sasa malezi na makuzi ya kupata wanandoa walio bora. Malezi na makuzi ya kupata wanandoa walio bora. Tuna huu mpango kielelezo wa tabia ya mwanadamu. Ni mpango wa kisaikolojia, schematic model of human behavior. Huu mpango, ili tuweze kupata mtu bora, tunaanza katika njia za au tunaanza katika hatua ya chini kabisa mpaka tufike kule. Mwanadamu ili tumjue, ni lazima tuanzie huku tuje tupate tabia yake mpaka tumuone mtu kamili ni nani. Kwa hiyo nataka nieleze kidogo. Haya maduara haya yameingiliana. Tunapata hili duara la kwanza ambalo linaonyesha mwanadamu kumpata ni lazima tuangalie kimwili, au tuseme mtoto anapozaliwa tunampima ukamilifu wake katika mwili wake, na watakubaliana na mimi madaktari waliopo, ni lazima wawe na vipimo vya karibu sana mtoto anapozaliwa, na wao wanajua wenyewe. Akishazaliwa wanapima viwango vyake, mwili wake, huyu yuko vizuri, wanaandika taarifa zake. Lakini pia mama anapopokea mtoto huyu anaanza na yeye kuangalia hatua za ukuaji wa mtoto wake. Anaangalia ukuaji wa mwili wake, lakini anaangalia pia akili. Huyu mtoto kama ana akili timamu, kuna vipimo vyake. Kipimo cha kwanza, wanakwambia mtoto mwenye akili timamu ukimpa kitu lazima atashikilia hivi. Ukiona anakidondosha hivi, unajua ufahamu wake hauko vizuri. Kwa madaktari wanajua lazima ashikilie hivi. Unaweza ukampa kidole kakishika hivi. Na ndio maana hata akiwa tumboni wakizalisha unakuta mtoto ameshikilia kitovu hivi. Huwa ni kazi sana, wana namna gani ya kufanya akiachie. Wanajua mbinu zao. Kwa hiyo akili ina vipimo vyake. Hata mama anaponyonyesha anajua huyu mtoto yuko vizuri. Atalia kwa sababu anakuwa na njaa na atanyonya na atatafuta kunyonya. Anaufahamu. Wakati unapoendelea kumlea unaona akili zake anaanza kukufahamu, anaanza kukujua. Na kipimo kingine unakuta hapa katika hisia zake, emotions. Hisia zake, analia. Anapoendelea ukimchezesha anacheka. Ukimsemesha vizuri anatabasamu. Wakati analia anaweza akakasirika. Ukichelewa kumchukua anakasirika kwa nguvu. Hapo unajua hisia zake ziko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama ukimkemea hivi ana react, anashtuka. Hapo mama amebadilika. Anaweza akakuogopa, afu baadaye akalia, kwa nini nimefanyiwa hivi? Iko hapa. Lakini anapoendelea kukua pia anakuwa kijamii. Utaanza kumwonyesha mwenye kulea, huyu ni baba, huyu ni mama, huyu ni kaka. Na anapoendelea kukua utamwambia huyu ni mjomba, utamwambia kabila yake, utamwambia wewe ni wa wapi, utamwambia wewe ni Mwafrika, utamwambia wewe ni mtu wa Songea. Anaendelea kukua, anaiona jamii yake vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tukitoka huko ndo kuna vitu vingine tunapata urithi wa mazingira. Anakutana na mazingira yanayomzunguka.
Kabla ya pale, hizo duara zote nne zile, unaona hiyo ya ndani ile nyeusi ile pamoja na ile doti ya nje, ukikua kimwili, biological growth, intellectual growth na emotional growth na social growth, totality inaumba spiritual growth. Kwa sababu kama mtu asipokuwa kimwili, asipopata chakula ale na akili zake zikiharibika, huwezi kumhubiri mwenda wazimu akawa mtu wa kiroho. Kwa hiyo ni lazima ukuaji, yani viungo vyote na kila kitu, kiakili, kijamii na ile ina ni spiritual growth, ile nyeusi spiritual growth na ile kwa nje vile vile naongezea.
Asante sana mwalimu, nashukuru sana. Kwa hiyo sasa huyu mtu anapoendelea kukua anakutana na urithi wa mazingira yanayomzunguka. Anakutana na mazingira, lakini anakutana pia mwingilio wa kijamii.
Bora. Bwana Yesu asifiwe. Tunamtaka mtu bora katika mwendo wake ili tuje tupate mwanandoa aliye bora. Bwana Yesu asifiwe. Katika mwendo huu tunamtaka mwanandoa aliye bora, wende kijana wa kiume au kijana wa kike. Ni nani ana wajibu wa kulinda na kumtengeneza huyu mtu ambaye anakutana na hivi vitu, anakutana na mazingira, anakutana na mwingiliano wa watu wengi. Sasa kwa sababu tumeelezea haya ni mambo ya kibiolojia ya kawaida au mzunguko wa maisha ya kawaida, mzunguko wa kawaida. Naomba niache kwanza hii, alafu tutakuja kurudi kwa upande wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa ili huyu mtu awe safi, hivi vitu vinatakiwa kusimamiwa kwa ufasaha sana, usimamizi wa karibu, ukuaji wa kimwili, ukuaji wa kiakili, ukuaji katika jamii na ukuaji wa kihisia, na hasa hapa katika hisia hizi hapa, ili tupate mtu bora tunahitaji sana kuangalia hapa kwa karibu. Unajua tunalea na mtoto anauma. Wakati mwingine unamlea, unampa mtoto biskuti, ushamnunulia, alafu unamwambia naomba na mimi kidogo. Ukishamnyang'anya kidogo, ana react, anakasirika, huenda anaweza kaitupa na ile ambayo alikuwa nayo. Unaambia huyu ndivyo alivyo, unamwacha. Si unamwacha, sikatupa, unamwacha. Mwingine unaweza ukampa ile biskuti, ukinani anakasirika, kama alikuwa amekaa anaipangusa kwenye mchanga, anasusa, anaondoka, analia, anaiacha. Au mwingine analia, mwingine anakataza kabisa, touch. Na mwingine hawezi kumpa hata ndugu yake, anakataa. Lakini tunaweza tukaangalia tu. Au mwingine anasifia, huyu ndivyo alivyo. Kadiri anaendelea kukua, anafikia hatua ya kugoma. Anagoma. Ukimnyang'anya kitu fulani, anagoma hali, hata kumchapa hali, anakwambia sitaki, amegoma. Mama anasema achana naye huyo. Njaa itakapomkunguta atakuja kutafuta chakula mwenyewe. Si unamwacha? Baba anaambiwa, anasema liache huko, nenda toka hapa, anamfukuza. Anaacha, anabaki na ile ile tabia. Inaendelea kukua. Inaendelea kukua, anagoma. Anasusa. Akichagua, unamwambia, ukimkatalia anakwambia sitaki na hiyo, anagoma, hataki. Anaenda analala bila kula. Atagoma siku ya kwanza, atagoma siku ya pili, anagoma na siku ya tatu. Akitoka nje, kwa sababu huku hakuna discipline, anaweza akapiga mtoto wa mtu. Akishampiga anarudi, anaambia mtoto wako kapiga, mama anakuja, kapiga mwanangu, anasema niachie mwanangu, wewe hujui kwamba uchungu nilipata wapi. Unamlinda, unasimama nyuma yake. Alafu yeye anaingia ndani, anakuwa salama. We, siwezi kupigwa, mamangu ananizuia. Tunamwacha. Huyu ambaye mtoto wake alipigwa anaweza kareact hivi, anakasirika, lakini kwa sababu umemkingia, huyu hana shida, anaondoka. Leo anatoka, anaendelea kukua, haya anachukua kitu cha mwenzake, anakiiba, anakificha. Akileta nyumbani, anabeba kitu cha kwangu. Umepata wapi? Nimepata, nimeokota. Hawezi kumbana, umechukua wapi? Unaweka okota. Akaingiza ndani, ukakitumia. Kama ni hela, nitumia kumbe kaiba. Unaona sasa? Kumbuka tunataka mtu bora katika nini? Katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka mtu bora katika nini? Sasa huyu mtu anakwenda, anakuwa, anakwenda. Hapo tunapata. Angalia huu mshale unatoka huku unakwenda huku. Katika duara hii iliyobeba haya mambo manne inakuja huku. Hapa tunapata nini? Hitimisho binafsi la huyo mtu. Hapa ni mtu, hitimisho lake tunalipata hapa. Huyu mtu anaanza kutembea, tayari amebeba vitu ambavyo unaviona kabisa litakiwa vipanguliwe wakati bado mdogo, lakini kaondoka kamvunavyo. Anakwenda, anafika kwenye hatua hii, akili zimeanza kukomaa sasa. Anaanza kuangalia sasa, anaanza kuwa na chaguzi zake. Kuna mahitaji anayotaka, kuna chaguzi zake.
Tunaweza kuwa navyo, na kama tunao basi tuna uwezo wa kutoa au tuna vyanzo vya kutoa. Na kama hatuna uwezo wa kutoa na wala hatuna vyanzo vya kutoa, huyu mtu anakutana na tatizo, anakutana na urithi wa mazingira, anakutana na urithi wa kutokuweza kutoka kwa wazazi wake. Mazingira yanamzunguka, alafu wazazi hawana uwezo wala hawana vyanzo vya kumwezesha katika mahitaji yake na matakwa anayohitaji. Mwendo unakwenda, tunatengeneza mabehewa. Huko alikotoka kuna behewa, kuna behewa, kuna behewa, kuna behewa, tunaendelea kutembea. Sasa hapo inazaa matatizo. Hatuna mahitaji wala matakwa aliyochagua huyu mtu. Na wakati mwingine anaweza akajitahidi, labda akasoma akafika mahali fulani, hakuna ada wala hatuna vyanzo vya kumwezesha, na mazingira yanayotuzunguka yamemwathiri, anaweza akagairi akaacha, anaenda tu. Hatuna sasa uwezo na wala vyanzo vyote hatuna. Matokeo yake huyu mtu katika mwendo wake anakutana na hii tatizo, anatoka katika nafasi hizi tatu. Tunaweza kupata mtu ambaye hakubaliki kitabia, au mwingine akawa katikati tu, hayuko upande mbaya wala upande mzuri. Kumbuka hii ya huku juu ni tabia isiyokubalika. Katikati hapa yuko neutral, yani hayuko kwenye ubaya wala hayuko kwenye uzuri sana, ametulia tu pale. Na huku chini huyu mtu mwingine tunaweza kupata akawa na tabia nzuri. Kumbuka huyu mtu ni mwanadamu na yuko katika ulimwengu wa mwingiliano wa mambo mengi. Sasa jumla ya hapo tunapata sasa mtu katika hapa tunampata mtu kamili. Jumla ya hesabu zake zote na maisha yake yote tunapata tabia ya mwanadamu. Haya ni matokeo. Nimeeleza kwa namna ya kawaida tu, namna ya kawaida ambayo wanadamu wote tunapaswa kuangalia hivi. Lakini tukirudi sisi tuliookoka, tukirudi sisi kama alivyosema mwalimu, kuna nafasi hii inatoka nje ya mtu inaingia kwenye ndani ya moyo wa mtu. Huyu mtoto tunataka tumlee katika njia ipasayo, katika maadili ya Kikristo, maadili ya kiroho, ili tupate mtu bora. Tunaangalia upande wa mwili, tunaangalia na akili yake, tunaangalia na hisia zake, tunaangalia na upande wa kijamii. Tunahitaji msaada wa kiroho ili uweze kukutana na huyu mtu, ili katika mwendo wake huo atoke mtu mzuri. Kwa tuna wajibu wa kukatakata vile ambavyo havipasi kuwepo kwa mtoto. Ndio maana Biblia inasema mlee mtoto katika njia ipasavyo, ili atakapokuwa mtu mzima asiache. Halo? Anakutana na mazingira, anakutana na urithi wetu sisi. Lakini sasa ili awe mtu bora, ni lazima tuwe makini katika malezi yetu. Hisia ambazo zinakuja zisizokubalika katika upande wa kiroho, katika upande wa kijamii na katika kulea akili yake, lazima ikomeshwe mara moja. Mtoto anasusa, lazima apate fimbo, aache tabia ya kususa. Mtoto anayekasirika anatakiwa aiondolewe. Kwa nini tunaangalia upande huu wa kwanza? Kwa sababu tukiacha haya mambo yanakuja yanatoka huku, alafu huyu mtu anafunga ndoa akiwa amebeba zigo la kususa, amebeba zigo la tabia isiyokubalika, anabeba zigo la kukasirika, anabeba zigo la kutokutoa, na wakati mwingine anakuwa na tabia ya kudokoa, alafu anaingia kwenye ndoa immediately. Na hii huwa inajificha sana akiwa katikati. Akifikia kwenye umri wa usichana, akifikia kwenye umri wa vijana, ameanza kuoga vizuri, tabia ile yote inajificha. Alafu namuona huyo super, mtu mzuri kweli kweli, na kila mmoja anamkubali, anasema mtoto yule ni mzuri, yule kijana ni mzuri sana, yaani ni mpole, zimejificha. Lakini akija kuingia kwenye ndoa kule, yanaibuka, yanatoka, yanatoka. Unaona sasa, wakipishana na mwenzie anagoma, hapiki wala hapakui. Kaitoa wapi? Huko.
Haya.
Ameelezea ikishafika hapa, sisi huwa tuna uwezo tofauti kila familia, lakini binadamu wote wana mahitaji. Binadamu wote wana mahitaji. Sasa huyu kama ni mtu tunamtafuta mtu anayo mahitaji yake, labda ya shule, labda nini, mahali pa kulala na kadhalika. Sasa ana mahitaji na matakwa. Kuna tofauti ya matakwa. Matakwa ni vitu ambavyo pengine hata usipovipata, lakini ni matakwa. Lakini mahitaji kwa ajili ya haya ni ya lazima, kila mtu lazima mahitaji yakutane nayo. Sasa unakuta pengine wazazi wengine wanakuwa hawana uwezo wa kumpa mahitaji yake na wana vyanzo, na kwa hivyo inategemewa kabisa mtoto anayeishi Dar es Salaam kule Masaki kwa wazito, kwa vigogo, yani ile watu waliofanya utaalamu wanategemea mtoto huyo aliyelelewa akapata mahitaji yake na hata matakwa akitaka. Wanategemea wampate mtoto mwenye tabia njema inayokubalika katika jamii. Na mtoto ambaye hapati mahitaji, mtoto wa maskini sana, mara nyingi kwa sababu ya umaskini, mfano kama mtoto wa kike anaenda shule hapewi hata yale mahitaji. Unajua watoto wa kike na nini, kuna vitu vya lazima. Mimi nilikuwa nawaambia mtoto wa kike, mimi nilikuwa nakalisha sebuleni, wa kike walikuwa wanasema baba ana upendeleo, wa kike ana mahitaji mengi zaidi. Kwa hiyo mimi nilikuwa natoa bajeti kubwa kwa mtoto wa kike kuliko wa kiume, lakini baadaye wamekuja kunielewa nilikuwa nafanya sahihi, na nilifundisha hata kanisani na wazazi wengine wafanye hivyo. Mtoto wa kike bajeti ni juu kidogo kuliko mtoto wa kiume. Sasa kwa hiyo mtoto wa maskini mwingine anaamua, kwa kweli tulimtegemea aingie katika njia zilizo mbovu, lakini anaamua mimi sitakuwa changudoa, siwezi kwenda kujiuza. Anakuwa ni ajabu kumpata mtu wa anakuwa wa tabia inayokubalika katika jamii. Lakini vinginevyo tungemtazamia huyu, kwa sababu mmeshindwa kumpa mahitaji, atapata watu wengine wa pembeni kumpa. Kwa hiyo anakuwa na tabia isiyokubalika, na wengine anakuwa neutral katika. Lakini nitaka niongezee kidogo.
Labda mwalimu, kwa kufafanua kidogo, tunaposema mahitaji, tunaposema needs au mahitaji, tuchukulie kwamba malazi, mavazi na chakula.
Ndio.
Let's say tunasema mavazi, kujisitiri, lakini mtu mwingine anataka, vijana wa leo wanaita viwalo, hii yani mavazi ya bei mbaya. Hayo ni matakwa, si ndio?
Ya, chaguzi zake.
Chaguzi zake ndio hizo tunazosema wants. Mtoto anahitaji kwa mzazi, hakikisha anapata mahitaji, lakini hizi wants, haya anavyosema, unaona level ya mimi mzazi ni kiwango hiki, yeye anataka vya juu, na unajikusanya kumsaidia matakwa yake, unamharibu kwa sababu atazoea, ataanza kujenga tabia ambayo haikubaliki. Okay, hilo ndio jambo la kuangalia kwamba hakikisha anapata mahitaji, na hilo ni jambo la muhimu. Lakini pia umtrace, huenda kama mwalimu aliongea, anatafuta watu wa pembeni. Kama ni binti ameshavunja ungo, anatafuta watu wa pembeni ili wamkamilishie. Ruhusu kuwa na hiki ulicho nacho wewe, hiki umepata wapi? Atakwambia nimepewa. Umepewa na nani? Nataka kujua aliyekupatia huyu. Kwa hiyo ni wajibu wa mzazi umtengeneze mtoto wako kimwili, kiakili, kijamii, kihisia, of course 1, 2, 3, 4 kwa mtiririko huo, na yote anaanza akiwa mtoto. Nilitaka niongeze hilo tu mwalimu.
Kwa hiyo kumbe hivi vitu ni vya msingi sana kuviangalia, ni vya msingi sana kuviangalia. Na hapa pana shule kubwa sana, hapa pana shule kubwa sana. Katika haya mahitaji yapo yale mahitaji ya lazima kama alivyoongezea mchungaji, lakini hapa katika hii one things kuna chaguzi zingine mtoto anapo labda amekaa katika reli vizuri, anasoma Anaweza akaumudu, hapo unaweza kumwelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Akifika mahali pazuri katika haya matakwa yake, mwingine akwambia mimi sihitaji kwenda walimu, nataka kwenda labda niwe mwanasayansi. Utaangalia uwezo wake wa kumwelekeza kwamba hapana, usiende mwelekeo huu, njoo katika mwelekeo huu, kwa sababu bado tunaendelea kumchunga huyo mtu, pamoja na kwamba ana uwezo na amechagua, inawezekana unaweza kubeba, lakini tumwelekeze aelekee wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka tunataka mtu bora, na kama tumetengeneza vizuri hapa, basi tutapata mwanaume bora na mwanamke bora. Kanisa likikaa katika reli yake kuangalia upande huu wa kiroho, katika kuangalia ndani ya mtima wa mtoto na anayekuwa hapa, tunapata mwanaume bora na mwanamke bora. Haleluya! Tunahitaji kupata hao wote. Kwa hiyo sasa, zamu yetu sisi kama wazazi tutalea katika njia ipasavyo. Biblia inasema katika Mithali, mlee mtoto katika njia ipasavyo. Kuna mazingira yapo lazima tuyajue, ni marafiki zake ni watu gani? Je, marafiki wa watoto wangu wameokoka? Je, anasoma na kina nani? Unaangalia distance kutoka nyumbani kwako mpaka shuleni anakosoma, na hata akiwa mkubwa, je, chuoni anasoma mazingira gani? Unatakiwa kuwa rafiki wa karibu. Wale wakubwa, au awe rafiki yako, usimtupe mbali, awe rafiki yako na kumpeleleza. Mama, mtoto wa kike lazima awe rafiki yako, mpeleleze, mweke karibu, angalia marafiki zake, angalia nyendo zake. Na kipindi tulichonacho sasa hivi wanakuwa na simu, wakati mwingine hata simu hujamnunulia, lakini unakuta ana simu, anaongea na watu gani na ni kwa nyakati gani anaongea. Usiku wanapenda sana kuongea usiku. Usiku mimi nilipiga marufuku, naambia sitaki kuona nimelala, sitaki kuona mtu anaongea usiku. Hata watoto wangu wenyewe niwaambia sitaki kuona mtu anaongea usiku. Unataka kasome usiku, hapana. Na walikuwa wanafikiri mchezo. Mimi kama mama nilikuwa naweza kuingia hata chumbani kwao, kwa sababu nalea. Naingia chumbani, naomba, nawaombea, na walikuwa wanajua, wakiona naomba mpaka sebuleni sauti nasikika, wanasema mama anakuja. Washajifunika, nashika tu miguu yao, nawaombea kila mmoja wake, Mungu msaidie, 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 msaidie. Huyu anahitaji hiki, mwingine amechagua huku, nina injinia pale, nina mwingine mtu wa pesa, naenda kwenye chumba cha mtoto wa kike, mtoto wa kike yuko na dada pale, huyu amechagua hiki, huyu amechagua, unaomba, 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 alafu unatoka. Unaomba, unaomba, unatoka. Imenisaidia kwa kiwango kikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Imenisaidia kwa kiwango kikubwa. Na waombea wao wanasema, mama, hatutasahau maombi yako, ulikuwa unatuombea. Tunahitaji kuwa karibu nao, tunahitaji kuwalea kama njia ipasavyo. Usilipue lipue. Baba, mtoto anakuja anakukimbilia, sema wewe toka nenda kwa mama yako. Njoo naye. Hasa rika hili la miaka 6 mpaka 7 hii, anakuwa na siri, anatamani aiseme. Wakati mwingine hata wale wanaotusaidia wanaweza kumtriti vingine, atapata wapi pa kuelekea? Anataka aje kwako ufanye nini? Umwambie hey, nisikilize. Mwingine anakuwa anasema mimi kuna usimwambie dada. Yaani yeye anasemea dada, alafu anakuambia wewe usimwambie dada, amenifanyia hiki na hiki hiki, amenifanyia hiki na hiki. Tayari ameshafikisha ujumbe, si umeshaelewa? Umeshaelewa, utamtuni vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba huu mchoro ukae kwako, alafu tutoe matokeo, tukae kama sisi hapa tulipo. Sisi ni wanandoa. Je, tabia zetu zinakubalika kwa kila mmoja wetu? Najua tumeondoka kwa wazazi wetu, tumeondoka kwa baba na mama, na wale vijana ambao hawajaoa, utaondoka kwa baba, utaondoka kwa mama, utatengeneza serikali yako. Je, tabia zinakubalika? Sio watu wa kugomba? Utamtoa mwenzako machozi kila siku? Je, unaweza kuficha? Nilikuwa na ndugu yangu mmoja, rafiki yangu, acha kabisa, pesa mwanamke haijui, iko hapa. Akitembea maji nani bafuni, anaondoka na kaptula lake, anaweka pesa zake, anatundika, anamaliza, anaweka tena, anaondoka. Akilala anabukta lake lina pesa, mama hajui hata shilingi. Anaenda sokoni, ananunua mboga, anatunza. Anaenda sokoni, ananunua mboga, anafanya kila kitu, ananunua kiwanja, lakini mama hajui hata shilingi. Lakini ukiangalia source iko huko. Sasa sisi tuliookoka Mwingine anaweza